Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, nimekuja kuzungumza na Kashogi kuhusiana na chama lake namna ambavyo limesajili, lakini tunajua kwamba siku ya Jumamosi mnyama anaunguruma kule dhidi ya Esperance. Kashogi, mambo vipi?
Esperance de Tunis. Mambo poa, mambo poa kabisa. Niko poa kabisa.
Hatujaonana tangu mwaka umeanza.
Ni Mwenyezi Mungu akipanga tuonane ndio kama hivi tumeonana. Mwanzo alikuwa hajapanga. Happy New Year.
Nimeshukuru na wewe pia.
Thank you.
Vipi Kashogi, hapa mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo. Hakuchi kuna kuchi.
Vitu vipo vya kutosha?
Vitu vipo, kuna mkodombo hapa, mkodombo upo.
Mkodombo upo.
Upo mkodombo haukosekani 24/7.
Ai.
Test of the Island, test above all, test in Dar es Salaam.
Ai.
Niambie. Ehe.
Bwana Kashogi, chama lako umeliona namna ambavyo limesajili, lakini pia ujio wa Clatous Chota Chama inaonekana imewafurahisha sana mashabiki wa Simba.
Kikubwa watu watambue. Ukiujua mpira ni sawa sawa na baiskeli.
Kwamba
Yaani wewe ukijua umejua tu. Unajua baiskeli tangu utotoni ukisema ujifunze baiskeli utachomwa chomwa sana nini, utaanguka, utainuka nini. Lakini ukishajua umejua. Baiskeli haina sijui nini wala nini. Yaani ukishajua umejua.
Umejua
Kwa hiyo Chama anaujua mpira, tumpe heshima yake. Najua aliondoka, watu wengi walisononeka. Maneno yakawa mengi, viapo vikawa vingi, lakini hatimaye tumeona tumchukue kwa sababu tumeangalia katika timu yetu, tumecheza siku zote ambazo Chama hayupo, creator hakuna. Amekuwepo Jean Shalawa, alikuwa top scorer na alikuwa mchezaji bora kwa klabu na kwa NBC Premier League, lakini at the end of the day tumeona maji kupwa maji kujaa. Ametukosa sana mechi nyingi, pia amekosa magoli mengi ambayo yale magoli yalikuwa yanatukosa pia. Kama timu zingine zingeweza kutumia nafasi zao vizuri. Tukiangalia mechi ya msimu uliopita dhidi ya Stellenbosch alikosa goli la wazi.
Stellenbosch.
Tukiangalia fainali, tukiangalia mechi za msimu huu dhidi ya Gaborone United, kama Gaborone wangeweza kutumia nafasi zao wangetumaliza. Kikubwa sisi wana Simba tuwe na stamala kidogo. Tumekuwa tukiongea sana pia kwa sababu mpira bwana una vipindi. Kuna kipindi mchezaji anakuwa ana shine na kuna kipindi mpira huo unakataa. Kuna mastaa wakubwa ambao pia mipira huo inawakataa. Tukiangalia Eden Hazard alienda kucheza Real Madrid, alikuwa mchezaji bora Chelsea, mchezaji bora Premier League, akaenda akapwaya. Yaani ipo mifano mingi.
Sawa sawa.
Kama kwa mtu anayejua mpira hawezi kuwa analalamika. Alafu tunatakiwa tuwe tunawapa wachezaji muda, kama amekosea tumpe muda.
Sasa watani zenu wameonekana kama vile kuumia. Watu wengi wanasema bwana, mmemchukua mzee, sisi tulimtumia ameshindwa kuperform, lakini nyie tena mmerudia matapishi yenu. Hii imekaaje Kashogi? Kweli Chama na uzee huo?
Ndio maana tukaitwa watani. Sisi sio hatupo kivita au kimapigano. Sisi ni watani. Watani lazima hivi vikolombwezo lazima viwepo. Sasa wenyewe wanavyosema hivyo sisi tunafurahi pia. Unajua tunavyowajibu tuna maneno yetu na sisi ya kejeli tukiwapa na wenyewe watakasirika.
Karaha yale.
Wakikasirika ndio sisi pia tutafurahi. Na wenyewe wanapenda sisi kutuudhi ili na wenyewe wafurahi. Ndio mpira, ndio ladha ya mpira halisi.
Lakini Chama huo uzee hata hana.
Muangalie Chama. Kwanza mimi naweza nikakwambia ukweli. Chama wakati yuko Simba hakuwa na perform kama ambavyo amecheza Singida. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Work rate yake, juhudi zake zimekuwa ni kubwa sana alivyoenda Singida.
Alivyoenda Singida.
Kabisa nimeona Chama anafunga magoli ya ajabu kabisa. Angalia mechi amewafunga Pamba. Angalia goli lilivyokuwa zuri. Angalia anavyotengeneza nafasi. Chama atabaki kuwa Chama. Tuongee yote, tumalize maneno, lakini Chama is the best ever midfielder ambaye ameembrace mpira wetu wa Tanzania tangia dunia iumbwe.
Tangia dunia iumbwe.
Kabisa nakwambia hakuna mchezaji amewahi kuvutia mashabiki wa Tanzania kama Clatous Chota Chama. Kumuita Triple C si mchezo, Mwamba Lusaka si mchezo.
Triple C.
Haya maneno yote hao wanayo wenyewe, wanayajua Triple C.
Sio mchezo bwana, ulikuwa ukisikia Triple C Triple C kweli.
Kweli mwamba mwamba kweli.
Ninavyoweza kukwambia mimi, huyu Chama huyu unavyomuona hivi na umri wake wanaosema sijui na uzee wake, huyu Chama na uhakika kwa hizi mechi ambazo zimebaki za msimu, kariri maneno yangu, Chama ana uwezo wa kutengeneza goli 10 mpaka 13.
10 mpaka 13.
Niamini mimi.
Ah, Kashogi.
Niamini, ukijumlisha assist na magoli ambayo atafunga zinaweza kufika 10 mpaka 13. Hapo ndio watajua ubora wa Clatous Chota Chama.
Mnakwenda kimataifa. Humo ndani mmeondoka na Clatous Chota Chama, mmeondoka na Kibabage, lakini kwenye kikosi chako hebu imagine pale una wing up Morris, winga Gueye, afu Shimoni yuko Chama. Huo mpira wanaweza kutoka wapinzani?
Sasa mbona Mpanzu hujamtaja?
Asa Mpanzu kuna winga mpya.
Volcano. Mpanzu atabaki kuwa Mpanzu. Angalia Mpanzu vitu anavyofanya. Ingekuwa timu ya Simba wachezaji wanajituma kama Elie Mpanzu anavyojituma, ama hakika sasa hivi tungekuwa tunaongea maneno mengine.
Watu wanasema Elie Mpanzu kiwango kimeshuka.
Work rate yake ni hakijashuka, work rate yake ni kubwa yani kutofautisha na wachezaji wote wanaocheza Simba.
Mbona performance ya sasa hivi tofauti na ya mara ya kwanza?
Unaiona performance ni mbovu kwa sababu work rate ya wachezaji wengine imeshuka.
Kwa hili Mpanzu awe bora.
Angalia Mpanzu, angalia Mpanzu anavyofanya. Mpanzu anahangaika, anatafuta mipira, Mpanzu anapandisha timu, Mpanzu anafunga.
Anafunga.
Niambie, unajua ni kitu kikubwa wanatufanyia wana Simba, ila ni watu wasiojua mpira ndio watakuwa wanamuongelea Mpanzu vibaya. Lakini kama unajua mpira, ukimwangalia Mpanzu work rate yake kwa kweli is amazing. Yes.
Matumaini ya kuweza kupindua meza kibabe kule yapo? Ikiwa hamjakusanya hata alama moja.
Mpira bwana una matokeo ya kustaajabisha.
Poa kidogo hapo.
Mpira una matokeo ya kustaajabisha. Mimi nimewahi kuwapangia watu nikawaambia sisi Simba tumewahi kupoteza mechi mbili za mwanzo, mechi tatu za mwanzo, mbili ya tatu tukafanya comeback, alafu tukashinda ya nne hivyo, na hatimaye tukaja tuka qualify 2 times tena against big clubs. Mara ya kwanza tulikuwa na AS Vita na Al Ahly, na mara ya pili nadhani tulikuwa pia na Al Ahly pia. Yani ni kawaida ya Simba Sports Club kufanya mambo haya. Yani si ajabu. Unajua, kwa hiyo siwezi hata kuliongelea sana hata tukipindua, yani ni jambo ambalo tumelizoea.
Shazoea.
Tumeshalizoea. Kwa wenzetu ni jambo geni. Kwa hiyo wenyewe ndio wanaweza kuona ajabu, lakini kwetu sisi tumezoea. Nikwambie sisi hata tusipopita, tusipomfunga Esperance, mimi naweza nikakupa matokeo ukabaki unashangaa. Tusipomfunga Esperance, Esperance ana point 2. Akitufunga atafikisha point 5. 5.
5, yes.
Sisi tutakuwa na point ngapi? Tutakuwa sisi hatuna point.
Hamna point.
Tukija huku tukamfunga Esperance tutakuwa na point 3. Sio mambo ya uganga, nakupa tutakuwa na point 3. Wale wengine mmoja akimfunga mwenzake au akisuluhu, point zitakuwa 8 kwa 6. Umenielewa? Sisi tukija mechi ya pili baada ya kumfunga huyu tukakutana na mwingine tukamfunga, tutafikisha point 6. Kwa sababu mpira wa matokeo ya kustaajabisha, tutegemee hata wengine wanaweza waka drop points kwa sababu mpira ndio ulivyo.
Siangaliwe Simba tu hapo.
Isiangaliwe Simba tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kutokana na mashabiki ambao tumesononeka baada ya mechi ya Mtibwa kwa draw ile, na kelele zilivyokuwa nyingi, ni matumaini yangu timu inaweza ikafanya vizuri.
Vipi kwa upande wa mtani wako anakwenda kucheza na National Al Ahly, pengine kwa booster lile ambalo amelisajili na ambalo ameondoka nalo kuelekea kule Misri. Unamuona mtani wako kwenye nafasi ipi hasa kwenye hiyo mechi?
Kikubwa ni wape credit watani. Unajua unaambiwa kullu haqqu law kana murra.
Maana yake
Yani maana yake sema ukweli hata kama unaumwa.
hata kama unauma.
Yes, ni hivi. Unajua watani bwana, katika mfumo wao wa manunuzi ya wachezaji umebase kwa mtu mmoja, Engineer Hersi. Engineer ni rais wa klabu, engineer ndio anaaminiwa na tajiri kwa sababu ya kununua wachezaji. Engineer ndio anatoa maamuzi ya kumnunua mchezaji ama kutomnunua, kumuongeza mkataba ama kutomuongeza mkataba. Sisi wapo watu wengi ambao kila mtu anataka kumleta mchezaji wake, ambao ni kosa. Nikwambie tu ukweli, sisi tujue wana Simba na uongozi wa Simba. Mwenyezi Mungu mwenyewe hakukosea kumpa mtume utume mpaka kufikia miaka 63 akamuondoa duniani. Alijua baada ya miaka 63 hakuna kikubwa atakachofanya.
Okay.
Umenielewa? Kutokana na umri. Sasa sisi viongozi wetu wana miaka 65. Basi Mungu awaondoe tu. Kwa sababu tunataka watu wa chini ya miaka 63, kwa sababu Mungu mwenyewe ana makusudio yake kuweka miaka 63 kumpa mtume utume mpaka miaka 63 na kumuondoa. Anamaanisha anawapa fundisho wengine. Kifika miaka 63 mtu anakuwa amefikia ukomo wa kufikiri. Kwa hiyo huyu hatakiwi kuwepo, ni sawa sana mtu aliyeondoka duniani.
Maana yake viongozi wa Simba
Maana yake viongozi wa Simba wapishe vijana. Vijana waweze kufanya decisions za manunuzi ya wachezaji, decisions za kuongeza mikataba wachezaji, decisions za kusema mchezaji huyu anatufaa, huyu hatufai.
ndio
Na kikubwa zaidi, rais wa klabu inabidi aangalie, kwa sababu mwisho wake na sisi sasa tutasema tutamchoka na yeye, kwa sababu he has been there for more than all our life, like my age.
tamchoka.
Unajua?
Your age.
Yes. Unajua sasa yeye na familia yake, they have been there before. Umenielewa? Kikubwa ambacho tunaomba basi aiache kama anaona timu imekuwa ngumu kuendesha na kila mara anakuwa analalamikia kuhusu kupata hasara, atuachie klabu. Wapo watu wanaitaka, wanaweza kuiendesha, watawekeza. Mpira ni biashara kubwa, mpira ni biashara, na sisi tunataka competition.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Hii ni competitive capitalism. Tunataka competition, mwenye kuwa nacho aendelee kufanikiwa, asiyekuwa nacho afe natural death, basi ajipange upya.
Kwa tafsiri yake Kashogi ni kwamba viongozi wa Simba wanaendesha klabu kizamani, sio kisasa kama vile Young Africans wanavyofanya.
Kizamani kabisa kabisa kabisa. Unajua wenzetu sasa hivi wanatoka wanapata elimu ya jinsi ya uongozaji wa klabu kama klabu zingine zinavyoendeshwa barani Ulaya na nchi zingine za Afrika ambazo zimeendelea. Sisi kwetu tumebakia maneno. Halafu sisi inatakiwa damu iliyochemka, mtu wa kuweza kusafiri. Leo yuko Morocco, kesho yuko Tunisia, kesho kutwa yuko South Africa. Sasa hebu niambie, Mangungu tutampeleka South Africa, tutampeleka Tunisia, au Crescentus Magori South Africa, Tunisia, Mwanza, sisi tumpeleke Dodoma, Mbeya, si atakufa kwenye ndege?
Sio si upo Madam Zubeda.
Ah, nisikilize. Sawa CEO, sasa CEO atafanya kazi ngapi? Madam awepo apate msaidizi.
Ndio.
Umeelewa? Kijana mwenzake, damu zinazochemka pamoja.
Okay.
Ikiwezekana hata wakifika sehemu watulie pamoja, wao wanadiscuss mambo mengi. Lakini sasa tukikaa tu tunategemea wazee, wazee kwa kweli wanaendelea kutufelisha.
Na lakini Mangungu si anamaliza muda wake kwenye madaraka.
Kumaliza uchaguzi unakuja, lakini tayari hatutaki radhi.
Uchaguzi unakuja Oktoba.
Mimi nilikuwa naona kubwa zaidi aseme naombeni kujiuzulu kwa maslahi ya klabu yetu, naomba nikae pembeni kidogo kwa sababu ya umri wangu, nikae pembeni kwa sababu ya kutoa ushauri kuhusu klabu yetu. Kama ushauri wangu utakuwa unakubalika utachukuliwa, ukiwa haukubaliki nitauweka pembeni. Hivyo ndio heshima yake ataitengeneza. Kwa sababu unaona kama vijana sasa hivi watakuja watamvunjia heshima, ambapo ni sio kitu cha maana, sio kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo kuepuka vijana kuwavunjia heshima, inabidi wasogee pembeni, waiache klabu, wawape vijana.
Niliona kuna baadhi ya timu zimeenda kujisajili ama kujiunga kwenye ile umoja wa vilabu ambao rais wao ni Rais Engineer Hersi Said. Lakini kwa Simba waliulizwa viongozi wao wakasema kwamba mpaka waichunguze vizuri hicho kitu, wajue faida zake na hasara zake.
Umoja wa klabu unajua kitu kimoja sasa labda tumshauri pia engineer, kwa sababu ni mdogo wetu.
Lakini tumeona Young Africa, Azamu, Singida.
Ni mdogo wetu, tumshauri kwa sababu yeye tayari amechaguliwa kwa sababu ya kurepresent vilabu vya Afrika.
Vya Afrika.
Simba ni miongoni mwa klabu ambayo yeye pia ni mwakilishi wetu.
Ndio.
Kikubwa anamiliki klabu, yeye ni rais wa klabu, ambao klabu hiyo ni hasimu mkubwa wa Simba.
Ndio.
Wakati inakuja maslahi ya klabu zote za Afrika, inabidi asogee kwa Simba pia aisupport. Kwa sababu yeye ni rais wa klabu za Afrika, anaziwakilisha yeye zote.
Zote.
Kwa hiyo kinachotakiwa, kinachotokea kwa Simba pia, kama anaweza kutoa ushauri pia atoe, kwa sababu amechaguliwa kwa sababu ya Afrika, na Simba ni miongoni mwa klabu katika klabu za Afrika. Pamoja kuwa tuna uhasimu awe anaweka pembeni, a represent chapter yake yeye kama inavyosema. Baada ya hapo tutaendelea na uhasimu wetu kwenye ligi yetu, au kama tukikutana klabu bingwa tutaendelea na uhasimu, lakini tukikutana klabu bingwa itabidi asogee tena pembeni, kwa sababu atakuwa yeye yuko pande zote. Ndio inavyotakiwa, ndio mpira.
Sasa Kashogi, tumalize na hii hapa. Umezitazama sajili za Yanga Afrika, umezitazama sajili za Simba mnyama. Ikatokea mkakutana mwezi Machi tu hapo mnakwenda kukutana Simba na Yanga. Unaona mtani wako akikiendeleza kile ambacho amekuwa kikifanya kwako, ama unaona Simba inaenda kubadilisha kila kitu?
Mara nyingi klabu zetu zimekuwa na sintofahamu. Unaweza ukakuta klabu ya Yanga ilikuwa ikiwa mbaya zaidi ndio inamfunga Simba, na klabu ya Simba ikiwa nzuri zaidi inashindwa kumfunga Yanga, lakini ikiwa mbaya inamfunga. Kwa hiyo matokeo ya mpira ni kama hivyo ya kustaajabisha. Lolote linaweza kutokea kwa klabu zetu kwa sababu sisi tumezoeana. Mpira bwana ndo ulivyo. Mpira, ladha ya mpira usijue nani anafungwa.
Nani anafungwa?
Ladha ya mpira usijue nani anafungwa.
Hutaki kutabiri kwenye hilo.
Mpira hautabiriki.
Basi tabiri karata ya
Asikwambie mtu. Sheaya mwenyewe ameshakufa. Sheaya mwenyewe ameshakufa.
basi sawa, tabiri karata ya kimataifa, nani anaenda robo finali?
Naona Yanga nawapa nafasi kubwa. Nawapa nafasi kubwa. Wamefanya kitu ambacho ilikuwa ndio tamanio la klabu na mashabiki. Wamesajili watu ambao wataweza kuisaidia klabu. Na ninavyoweza kukwambia, tunaweza tukashangaa kama Yanga itamfunga Al Ahly, nawapa nafasi kubwa sana ya kufika nusu fainali.
Finali.
Kama wataweza kumfunga Al Ahly Misri na wakadraw Tanzania au wakamfunga au wakashinda mechi moja kati ya mechi mbili dhidi ya Al Ahly, nawapa nafasi kubwa na matumaini makubwa ya kuweza kufika nusu fainali.
Sawa sawa. Basi niwatakie
Sisi upande wa Simba mechi yetu kubwa kabisa ni hii ya ugenini, na ndio hivyo tuna wachezaji wapya wengi na tumetoka kwenye kusuluhu. Kikubwa wachezaji wajitume. Wajitume, tunawaambia wachezaji wetu wajitume kutupa moyo na hamasa sisi kama washabiki, kwa sababu sisi tumeshajitoa sana kwa sababu yao. Kilichobaki ni wao kujitoa kwa sababu yetu, ndio kubwa zaidi. All the best klabu zetu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam na Singida kabisa.
Singida Black Stars. Huko hujatupa karata yako.
Nawatakia kila laheri.
Kila la heri.
Kila laheri. Mashindano ya kimataifa ni magumu sana kwa timu ngeni. Ni magumu sana, sio rahisi.
Sawa sawa, basi bingwa misimu yote Kashogi.
Thank you so much.
Umetisha sana. Hebu tufungie basi.
Thank you so much. Naitwa sukari ya unga. Ukisikia yule Isaya Dede chumvi ya mawe, mi sukari ya unga.
Sukari ya unga. Waje hapa kwa Kashogi.
Waje Kashogi Juice Bar, Taste of the Island, Taste above all, taste in Dar es Salaam. Thank you.
Ai.